Ya saba. Hizi ndio sura ambazo zilizomwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika concept ya kuwa, yani maandalizi ya kielimu, intellectual training of Prophet Muhammad. Katika hii intellectual training of Prophet Muhammad, ndani yake kuna mambo mazito mengi marefu hatuwezi kuyamaliza, lakini mkaangalie nini mafunzo tunayoyapata kutokana na maandalizi ya kilhamu yaliyompitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wa Kiislamu duniani. Unaweza kaandika hata kwenye simu yako tu nini mafunzo yapatikanayo juu ya maandalizi ya kielimu yaliyompitia Mtume Muhammad. Utapata notes kibao nyingi tutapata. Watu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kushukiwa na hizo aya alianza dawa kwa siri, lakini mnakumbuka kisa cha Taifu, mambo yaliyompata. Lakini vile vile tunajifunza nini hapo? Subira, uvumilivu, huruma, tabia njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angeweza tu kusema alipojiliwa na malaika kwamba ushapigwa sana, hebu chukua huu mlima na huu mlima, Mwenyezi Mungu ashatoa amri, iko tayari kuwasaga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema siwezi kufanya hivi, ninachelea, watakuja katika kizazi hiki watu watakaokuja kunusuru Uislamu. Hiyo ndio itakuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ingekuwa wewe na mimi ungesema saga kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ni rahmatan lil alamin, ni huruma kwa umma, kwa viumbe wote, kuanzia miti, wanyama. Subhana Malik al-Qudus. Kulikuwa na mwanamke mmoja kahaba, watu wote wanajua ataingia motoni. Siku moja anamkuta mbwa anatweta, anahangaika juu ya kisima cha maji, hawezi kunywa maji, mbwa. Mwanamke yule kahaba malaya akavua kiatu chake akamnywesha maji yule mbwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanamke yule ataingia peponi kwa kitendo alichofanya. Angalia huruma ya Mtume anayozungumza, tuwahurumie sana wanyama. Leo nakutana na Muislamu kakamata kuku, vichwa vyote vimening'inia chini, yani kichwa chini, miguu juu, haramu katika Uislamu. Tena kama ni dola ya Kiislamu nafungwa, napigwa mikwaju 40. Nani anajua? Waislamu hatuna huruma. Paka unakula juu ya meza, paka unafanya kazi ya kutafuna mifupa, halafu namtupia, utaingia motoni. Bora umnyime. Kata mnofu wa samaki mrushie. Ndio Mtume anavyosema watukufu wa Islam, ndio mahaba ya Mtume. Kwa hiyo Mtume ametumwa rahmatan lil alamin. Mtume ametumwa ni huruma kwa umma wa Kiislamu, kwa viumbe wote, kuanzia mimea, wanadamu, malaika na majini. Mtume ametumwa ni rahmatan lil alamin, ni huruma, ametolewa ni huruma kwa umma, kwa viumbe wote duniani. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zanguni, swala hili la intellectual training of Prophet Muhammad, tunajifunza umuhimu wa elimu. Elimu imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi hatuna mgawanyo wa elimu akhera na elimu dunia. There is no demarcation katika Uislamu, hatuna hiyo mgawanyo. Sisi tunachokijua katika Uislamu ni elimu ya muongozo na elimu ya mazingira. Hizi ndio elimu mbili ambazo sisi wote tunataka tuzisome. Hata kama wewe unafanya kazi uko dukani uko nini, bado elimu inakukabili, ni lazima usome. Masahaba wa Mtume kuna waliokutwa wana miaka 50. Utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umewakuta wengine wana miaka 60, wengine 70, wengine 80, lakini wamesoma, hawakuridhika, wameendelea kusoma. Watu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Fundo la tatu alilofundwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio katika eneo la alipotakiwa na Mwenyezi Mungu kuunganisha umma, yani creation of umma, ambao hili ndio fundo kubwa sana. Na leo hapa nitapenda nikupeni zawadi na ninyi wote mkaisome hiyo zawadi yenyewe ya leo. Ni sura ya 3 aya 100 hadi 103. Quran Karim sura ya 3 sura Al-Imran aya 100 hadi 103. Kama aya hizi zingefanya kazi katika umma wa Kiislamu duniani, tusingekuwa maskini unaoona.
Huu Uislamu tuliokuwa nao na umaskini tuliokuwa nayo sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mambo mengine ni mapenzi yetu sisi wenyewe. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydiyakum. Kuna mambo mengine yanawapata ninyi Waislamu kutokana na machumo ya mikono yenu. Mpango wa Mwenyezi Mungu wa zaka na sadaka.
Nini? Kwa sababu tumeamua kuchagua kuishi kimaskini na tutakufa kimaskini na tutakufa kijahili, lakini sio mpango wa Uislamu wala mpango wa dini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuunganisha umma, creation of umma and fraternity, Mtume Muhammad aliwaunganisha Muhajirin na Ansar.
Pamoja kuwa walikuwa na makabila tofauti, wale waliohama nao akawaita Muhajirin, na wale waliowakuta Madina walikuwa na makabila mbalimbali akawaita Ansar. Hawa ndio Ansari sunna wa kweli. Mungu anawasifu alladhina tabawa udara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hawa wanaathirika, wanatoa vitu majumba yao mpaka wake zao kwa ajili ya Muhajirin. Tena wanatoa mali zao mpaka wake zao hali ya kuwa wanahitajia. Sio wewe unatoa hela iliyochakaa. Leo imamu atazungumza, jamani, kuna usafi wa msikiti, utaona watu wote wanasimama wanaondoka. Tuko zaidi ya watu hata 500 hapa. Kama kila mmoja angekuja na 1000 moja, kelele zote za imamu zingeisha leo. Leo mambo yangekuwa mazuri. Lakini vipi watu wanasimama wanaondoka kana kwamba hawana hata hiyo budget ya Ijumaa hawana. Watu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, katika kufanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitatua migogoro mingi ambayo ilikuwa pale Madina. Kulikuwa na kabila la Bani Aus na Bani Khazraj wakigombana kila siku. Akatokea Myahudi mmoja anaitwa Shis bin Qais, anakwenda kwa Bani Aus, anawaprovoke, anawainject, anawakumbusha visa walivyopigwa na kabila la pili. Kisha anakwenda kwa kabila hilo lingine, anawaambia maneno mabaya ya kuwakumbusha vipi babu zao na baba zao waliuawa na kabila la pili. Mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panga zikataka kucheza, zikataka kugombana, wakataka kugombana, wakataka kuuana tena upya. Malaika Jibril haraka sana akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume na akaja na hizi aya ambazo nakusomeeni leo, ambazo hizi kama zingefanya kazi katika maisha yetu ya Waislamu leo dunia tungetengamaa kabisa kabisa na tusingekuwa na shida hii tuliokuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokwisha kumwamini Mwenyezi Mungu, itutiu fariqa min alladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin, mkiwatii miongoni mwa watu waliopewa kitabu, yani Wayahudi, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni tena baada ya kuwa ninyi ni Waislamu mna imani, mtarudi kuwa makafiri kama wao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa kaifa takfuruna, na vipi mtakufuru? Ni kwa namna gani mtakufuru? Wa antum tutla alaykum ayatullah, hali ya kuwa mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu, vipi mtarudi katika ukafiri? Si hivyo tu, wa fikum rasuluhu, na mnaye Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amekufa, lakini sisi tunakuwa hai tunaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana watu wamefeli sana. Kuna watu duniani wasema kutawasil kwa Mtume Muhammad ni haramu. Ndugu zangu, mmefeli Waislamu duniani. Kutawasal kwa Mtume Muhammad kunafaa, sio tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kutawasal kwa kutumia Qur'an. Mwenyezi Mungu, nasoma Qur'an hii, baada ya hii sura ninayosoma, naomba uniondolee 1, 2, 3, 4, na tawasal kwa Qur'an. Ya Rabbi, mimi natawasal hata kwa imeruhusiwa pia kutawasal kwa amali yako. Hakumbuki kwa wale watu waliokwenda pangoni, halafu wakateremkiwa na jiwe, halafu wakashindwa kutoka. Kila mmoja alifanya nini? Aliyotawasal kwa amali yake. Si mnakijua kila kisa katika Riyadhus Salihin kwamba watu waliposhindwa kutoka, kila mtu alilazimika kutawasal, kuzungumza. Mimi nilikuta kuna mmoja alizungumza kabisa, Mimi maana kulikuwa na binti ami yangu nikimpenda, nikamwambia tufanye zinaa, akakataa, nikambembeleza akakataa. Siku sio kitu, kaja na njaa anaomba, nikamwambia nitakuongezea lakini tukazini. Akasema ndio, niko tayari kuzini. Alipoingia naye chumbani, wakawa kama mke na mume. Yule binti akamtajia jina la Mwenyezi Mungu, akamwambia muogope Mwenyezi Mungu, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu na usivunje pete isipokuwa haki yake. Yule jamaa anasema ya Rabbi, mimi nilikuwa nimeshamuini siku ile, niko kama vile wanavyokaa mume na mke chumbani, lakini kwa kutajua jina la Mwenyezi Mungu hofu iliniingia, nikamwacha. Na sio kumwacha tu, na hela zile alizokuwa ameziomba nikamwachia aondoke nazo. Ya Rabbi, kama nilifanya vile kwa kukuogopa wewe, na mimi naomba jiwe hili litoke tupate kupita, tutafia humu. Na mwingine akaenda kusema ya kwake, mwingine akasema ya kwake, jiwe likatoka. Wanachuoni wote duniani wakubwa wanakubaliana kutawasali kwa amali yako, kisha ukamwendea Mwenyezi Mungu, ukamwendea Mwenyezi Mungu, inakubalika. Hata kusema bijahi Nabii Muhammad, ukafanya salati ala nabii bijahi Nabii Muhammad, inakubalika. Mmepoteza umma wa Kiislamu duniani, mnamdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu mambo yamekuwa ni mahovyo hovyo kwa sababu wanamdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni kwenye dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane, mpaka mwisho wa sura hii. Aya au hii sura, hizi aya katika sura Imran, lengo lake kubwa ni creation of umma na kuondoa migogoro. Njoo angalia Waislamu msikitini, ndio maana hatuendelei. Wenzetu South Africa leo wana taasisi kubwa ya kukusanya zaka, leo hawana shida. Wenzetu South Africa wameanzisha takaful, bima za bima. Ndugu zangu, hizi bima zote tunazokwenda nazo za magari, za majumba, za uhai, hizi zote ni haramu. Mjue ni haramu, tunafanya kwa dharura. Na alhamdulillah sasa hivi Tanzania bima za Kiislamu zimeanza. Wenye magari wote wa Kiislamu sasa mwanze kuangalia upya uwezekano wa kuingia kwenye bima za Kiislamu. Wakfu South Africa leo wanapita kwenye misikiti, taasisi ya wakfu inapita kwenye misikiti, inakuja hapo, msikiti wenu vipi? Nasema haiwezekani nini, hatuna pesa nini. Wanakuambia tutajenga magorofa 10 kwenda mbele, halafu ninyi mtapata mishahara walimu hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Sasa imekuwa mambo ni mazuri zaidi. Ukienda Indonesia na Malaysia leo, ile hija ile, uwekezaji kwenye hija umekuwa ni mchango mkubwa katika kuanzisha benki za Kiislamu duniani. Leo nagombania ng'ombe za Waturuki, wenzetu wanakatwa kidogo kidogo kwenye mishahara. Leo ng'ombe mmoja ni watu 7. Hivi ninyi mnashindwa kuchinja ng'ombe watu 7 hapa? Msikiti huu unao uwezo wa kuchinja ng'ombe hata 40 hapa. Baada ya kugombania ng'ombe za Waturuki Vingunguti, watu wanapigana vikumbo, mwingine anaiba, mwingine akakimbia na kichwa, mwingine akakimbia na miguu. Yaani ukienda Vingunguti pale ni vichekesho. Siku moja aliniambia Sheikh Wakati, Sheikh Maranjo nisaidie huku. Niliyoyaona, nilimwambia Sheikh Wakati, hii ni shughuli pevu. Wanamwibia ng'ombe pale pale. Wachinjaji wanaondoka na miguu, anaondoka na kichwa, anaondoka. Yaani ni balaa tupu ya kelele. Lakini kama tungekuwa na uwekezaji shilingi 70,000 kwa mwaka, tukawa na uwekezaji hapa, tunachinja ng'ombe 40. Na tukiamua kuanzia leo tumfuate imamu, tuorodheshe majina yetu hapa kwa msikiti huu mnavyoujua na matajiri wanaozunguka hapa, ng'ombe 100 mnachinja hapa. Kwa nini hataki kuchinja? Kwa sababu bado hamna mikakati. Waislamu wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Jambo lingine la tatu lilopitia Mtume Muhammad mpaka kufikia sisi tunakuwa Waislamu ni establishment of Madina State, yani kuanzisha dola ya Kiislamu Madina.
Na ndio ilikuwa kazi ya kwanza. Mtume Muhammad alipofika Madina alijenga msikiti, ndugu zangu, na msikiti wa Mtume Muhammad ulikuwa na kazi zote, sio kama huu msikiti wetu ambao kazi zake ni kusali tu peke yake. Misikiti mingi ya Dar es Salaam ina kazi ya kusali tu basi, na mingine kufungia ndoa, na baada ya ndoa ni hitma, lakini mikakati ya kiuchumi haipo. Msikiti wa Mtume karne ya 6 ulikuwa na kazi zifuatazo. Labda nikwambieni, ilikuwa ni mahakama, kesi zote msikitini. Leo kesi zote ninyi mnapeleka kwa matawahuti. Kwenda mmefunga ndoa ya Kiislamu hapa, mnakwenda kuhukumiwa kwa matawahuti. Mirathi, badala ya kuleta kwa shehe hapa imamu akapigia hesabu za mirathi, mnaenda kupigania mahakama za mwanzo za wilaya. Huo sio Uislamu, huo ni ukafiri na umeritadi. Ukienda kupiga hesabu za mirathi huko ukamwacha Mwenyezi Mungu na Mtume, huo ni ukafiri mkubwa. Na kuna watoto wa nje ya ndoa. Nikwambie kabisa ukweli, bora umwambie babako akupe sasa hivi, lakini wasubiri babako amekufa halafu unakwenda kugombania hela. Hata ukichukua ile fungu umekula haramu, na ukila haramu unazaa wana haramu. Kwa hiyo wana haramu ni wengi sana katika Uislamu na hasa katika Tanzania. Watu wengi wanazaa watoto wa haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, ilikuwa shura, kituo cha jeshi, mapokezi ya wageni, makazi ya mafukara, ilikuwa ni benki, yani Baitul Mal, takaful zote, mambo yote sana, kila kitu kilikuwa msikitini. Leo imamu hana hata kazi. Vijana leo kama wangekuwa wanakuja hapa wanakopa bajaji milioni 10 wanapewa na msikiti. Vijana mia wanakuja wanachukua bajaji hapa, wanafanya biashara na msikiti. Bajaji hii tumeinunua ni shilingi milioni 10 sasa hivi, lakini wewe kijana, kwa sababu wa Kiislamu tunakukopesha Kiislamu, utatuletea milioni 12. Ndani ya miaka miwili zinapatikana hela, zinarudi, na bado vijana wengine wangekuwa wanakuja kusali. Vijana wengi sana hapa, tena kwa heshima, wanamfuata imamu sio kwa sababu tu ya kusali, kwa sababu ya uchumi. Kwa hiyo tumeacha uchumi, tunafikiria sisi tuingie peponi kwa kuswali swala tano. La hasha! Hapa kuna watu wengi tokea kuzaliwa hajawahi kutoa hata zaka. Kwa nini? Kwa sababu tumevunja Uislamu. Uislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Lakini aliweka mikataba, alijenga umma wa Kiislamu, aliweka mikataba ya Madina, yani Madina Charter, mambo mengi aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kuweka mikataba ya amani na makabila yaliyokuwa yamezunguka yakiishi pembezoni mwa mji wa Maka. Lakini vile vile kuandaa umma wa Kiislamu kijeshi na kiusalama. Lakini vile vile kuimarisha uchumi. Uislamu ni uchumi, ndugu zanguni. Uislamu sio kazi nyingine, Uislamu ni uchumi. Mufti wa Tanzania katika kuhamasisha hivyo, ukienda Dodoma pale Gaddafi kuna kitu kimewekwa cha zaidi hata bilioni 1. Ukienda Bukoba pale, Bukoba mjini pale Uswahilini pale kuna kitu kimewekwa karibia cha bilioni 7 kutoka benki ya CRDB. Benki ya CRDB ambayo ina Islamic window ambayo hata na nyinyi mnaweza mkaenda pale, na kuna good transactions ziko nzuri sana wametengeneza, tena za faida kubwa sana. Kuna transaction moja ya kusaidiana pale CRDB. Mfano, ukiweza kuweka shilingi 50,000 kwa mwezi kwa mwaka mzima, wewe ukifiwa hukosi milioni 10 ya kuzika. Fikiria kitu kama hicho. Fikiria kitu kama hicho, ukifiwa na mke au na mtoto na nini, hata kuna namna ya kusomesha watoto. Lakini Waislamu vitu kama hivi hatutaki kufuatilia. Hebu fuatilieni mambo haya ya kiuchumi, ndugu zanguni. Tutononoke, tutoe zaka, tuwe wazuri. Hatuwezi kuimarisha Uislamu kama hatuna fedha. Ndugu zangu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, ya kuzungumzwa ni mengi. Sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani ni nyingi sana, lakini kwa kukusanya, hebu nenda kwenye Google, andika scientist comments on the Quran, na nyingine uende sehemu nyingine uandike what do they say about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona jinsi gani dunia Wanavyomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nikisema hivyo, hizo notes zinaweza zikakusaidieni watu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Turidhike na hizi njia nne au four strategic alizozitumia Mtume Muhammad na tuziingize katika maisha yetu. Umo ndani, maana hiyo ni topic, kila kimoja ni mavolume ya vitabu. Nimefanya tu kudokoa dokoa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimina wal muslimat innahu al-ghafurur rahim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ni kipindi cha kumwomba Mwenyezi Mungu, na dua ni ibada. Muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa una yakini ya kujibiwa dua yako. Mwenyezi Mungu hawezi kurudisha matupu mtu ambaye ananyanyua mikono yake akaweka mbinguni. Mwenyezi Mungu amechukua guarantee ya kukutakabali dua zako. Tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipindi mwafaka, ni kipindi mwafaka.